Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA mkoani Ruvuma wametoa siku 3 kwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kubatilisha uteuzi wa mbunge wa viti maalum mkoani humo Zubeda Hassan Sakuru. Baraza hilo limepinga uteuzi huo kwa madai kuwa linamtaka mbunge mteule ambaye ni mwenyekiti ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma na si aliyeteuliwa hivi sasa anayetokea mkoani Tanga. Adam Nindi anataarifu zaidi.
Wanachama wa BAWACHA na Baraza la Wanawake Chadema mkoa wa Ruvuma wametoa tamko la pamoja, wapo tayari kutoka Chadema endapo uteuzi huo hautabatilishwa. Wamesema Zuberi Hassan Sakuru sio mkaazi wa mkoa wa Ruvuma, hata wilaya wanayesema anatoka ya Tunduru hakuna hata mmoja anayemjua. Jambo waliobaini ni kuona kuwa chama hicho kipo mkononi mwa mtu mmoja.
Sisi kutulazimisha, na sisi tunasema kwa sauti moja kwamba huyo mtu wao Zubeda hatumhitaji kwa mkoa wa Ruvuma, kwa sababu sisi tuna watu wetu ambao tumefanya nao kazi, ambaye anajua jiografia yote. Kama taifa, wao wameona jambo hili limekuwa la uongozi wa kupeana kama maji ya kunywa, hicho kitu ambacho sisi kama mkoa wa Ruvuma hatukitaki. Na tunachokiomba zaidi kwamba tunatoa tamko kwa mwenyekiti, tunampa ndani ya siku 3 atoe tamko kupitia jambo hili, kwa sababu sisi hatuwezi kuburuzwa. Yani heri bora abakie huko kwa taifa, kama walimpa kazi ya kudeki huko aendelee kudeki huko, na kama anaendelea kazi ya kusema labda kwamba sijui anafanya kazi afanye huko, lakini sisi tusiletewe mtu kutoka Tanga akataka. Tunakataa kwa pamoja, wanawake wa mkoa wa Ruvuma tunasema hatutaki.
Wapi wanatupeleka wapi? Tunaomba tunasikia, atusikie mwenyekiti wetu aamue jambo hili mapema sana iwezekanavyo.
Wajumbe wa Baraza la Wanawake Chadema mkoa wa Ruvuma wameshangaza hata uongozi wa Chadema mkoa wa Ruvuma haukuonekana katika kikao kilichoandaliwa rasmi kupinga uteuzi wa Zuberi Sakuru na kudai kuwa uteuzi huo wa kumfanya mbunge wa mkoa wa Ruvuma umetumika kulipa fadhila zinazotiliwa mashaka.
Wenzetu hao, kama nasema kwa Mbowe ambaye ndio mwenyekiti, naeleza wazi, tunaomba uamuzi wao na uteuzi wao watengue. Sisi tunamtaka mbunge kutoka Ruvuma kwa sababu hivyo. Lakini kama unawekana kiundugu au kuongana ongana wanawake simi hawala fulani, hatutaki hivyo. Basi kama mtu anaonekana kwamba hana hawala huko juu, basi hata kuwa kiongozi kama kwa mtindo wenyewe ndio huo. Yaani bila kuwa hawala wewe wa mtu, basi huwezi kupata cheo. Sasa utakuwa na wanawake wangapi waje wakuhonge wewe ili mradi tu na mimi nipate cheo? Sisi hatuko kwa ajili ya hicho. Sisi tunataka ukombozi. Tulikuja hapa kwa ajili ya kutaka ukombozi. Tuna uchungu juu ya maisha yetu. Lakini
watuletee kiongozi wetu wa mkoa wa Ruvuma na tuliowapigania. Wakitubadilishia wote tunashauriana na kuongea, tunaweza kuwashawishi, tunajua, tunaacha wote, tunarudisha kadi.
Kwa hiyo sisi kama wanawake tumesikitishwa sana na kitendo hichi cha uongozi ngazi za juu kushindwa kututeulia mbunge wa viti maalumu. Tumeona hamna sababu yoyote ya kura za maoni. Basi kura za maoni zilikuwa hazina sababu yoyote.
Tutasikitishwa sana kwa swala la Kampala hili mnalotoka kutufanyia, kwa sababu hatukutegemea chama kama hiki kikubwa, chenye sifa kubwa, chenye watu wenye uelewa, chenye watu wenye elimu, chenye watu wanaofahamu mambo mbalimbali kuja kutuletea vitu kama hivi. Mimi binafsi nasema hakuna, kwa niaba ya wenzangu ambao wametuma kuja kuwakilisha.
Wanawake wa mkoa wa Ruvuma wa chama cha Chadema wametoa siku 3 kwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kutengua uteuzi wake wa kumweka Zuberi Sakuru kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, wakati yeye ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga na ushahidi upo kuwa aliwahi kugombea uongozi katika mkoa wa Tanga. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.